Kwa jina naitwa Shabani Hassan Mfaume aka Sheikh Kidevu, ni dereva wa Majohe na mkazi wa Majohe. Hii barabara ni adha au ni changamoto kubwa sana. Hii barabara inatutesa wakazi wa Majohe na wakazi wasiyekuwa wa Majohe, inatutesa sana hii barabara. Hii barabara, mwenyekiti wetu, mbunge wetu, diwani wetu na waziri husika wameshindwa kutupa ufumbuzi wa barabara hii. Adha hii wananchi wa Majohe lini itaondoka? Isipokuwa kinachoendelea hapa ni nini? Mimi naweza nikasema ni siasa tu, ili maisha yao wao yaweze kwenda. Sisi tunateseka kupitia barabara hii. Uchaguzi huko hivi karibuni tu unakuja, hii barabara hautoiona ikiwa katika hali ya namna hii. Hii barabara itakuja, itachongwa, itawekwa kifusi, hiko kifusi kisichokuwa na msingi ambacho kinaweza kikapita, yani gari na watu hii barabara wakapita miezi miwili mitatu, baadaye hii barabara inarudi katika hali ya kawaida, imesahaurika, hakuna kinachoendelea tena. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kama baadhi ya ngazi zetu zimeshindwa sisi kututatulia hii barabara, yani mwenyekiti wetu, diwani wetu, mbunge wetu, mkuu wa wilaya ameshindwa, tunamjumuisha. Mkuu wa mkoa ameshindwa, tunamjumuisha katika jambo hili. Sisi sasa hivi wananchi, kilio chetu kinaelekea moja kwa moja kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na rais mwenye dhamana ya nchi mzima ambaye ndio bosi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi wa Majohe, mama, tunateseka. Hawa uliowapa dhamana ya chini wanatuendesha sisi kisiasa kwa maslahi yao ya matumbo yao, kwa sababu haiwezekaniki barabara kubwa kama hii, barabara ya kimkakati iko katikati ya mji wa Dar es Salaam, iko katika hali kama hii. Hii ni sehemu tu, ndugu mwandishi, hii ni sehemu. Sisi kama wananchi tulikuwa tunahitaji kuambatana nanyi mguu kwa mguu, muangalie kutoka hapa halisi mpaka Mondole kwa Muhaya, halafu nyewe wenyewe muiambie dunia nini adha ya wananchi wa Majohe wanayoipata. Hii haikubaliki kinamna moja ama nyingine, sawa sawa, eh? Kwamba sisi tuna thamani kipindi cha siasa, siasa ikiisha thamani hiyo sisi hatuna. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Rais kwa ujumla waingilie kati jambo hili ili sisi wananchi tuweze kupata nafuu na hadha ya maisha. Kwa sababu gani? Kesho Jumatatu mtu anayetoka Mondole kwa Muhaya saa 8 usiku natakiwa aamke ili afike Kariakoo saa 12 au saa 1 anaingia kazini. Muda wa kutoka kule vile vile anatakiwa afikirie kutoka kazini muda ambao ataingia kule, sijui kama saa 7 usiku, ataingia saa 6 usiku, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anayejua. Kwa nini sisi tuteseke katika hali ya namna hii? Wakati okay, mpango wa lami labda umeferi, si watuchongei barabara, watuwekee kifusi ambacho barabara ina uwezo wa kupitika masaa 24 ili wananchi wakatumia hii barabara katika hali iliyokuwa mzuri, kuliko wanatuletea vifusi ambavyo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili vifusi vimefanyaje? Vimeondoka. Mitaro, unaweza ukasogeza kamera zako wewe mwenye hii mitaro. Imewekwa mitaro ambayo hii, angalia, huu mtaro hata mguu wa mtoto haukupata nafasi ya kuzama kwenda chini, ndio upitishe maji ambayo imebeba tasnia mzima ya barabara mzima kama hii. Lakini wamejenga kama wamegawana 10% nini, hilo wanalijua wao wenyewe. Hawakufanya kwa sababu ya kuondoa adha ya wananchi. Kitu kingine cha ajabu, ndugu mwandishi, serikali ni moja, TANROADS akina nani wengine wote combination yao ni moja, lakini tunachopata shida, kuna barabara za mwendokasi zinaendelea Dar es Salaam mzima, vifusi wanavyotoa mle huwa vinamwagika mwagika tu baadhi ya sehemu. Kwa nini wasichukue vile vifusi wakakubaliana na serikali, wakaja wakachonga hii barabara vizuri, wakaweka vile vifusi wakashindilia vizuri, ili sisi tuondokane na hadha hii? Jamani, kama sisi hatuko Dar es Salaam hii au kama sisi wa Tanzania, watuambie hili sisi tujue jambo hili moja, tufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi, lakini isije kaingia tena yale masuala kwamba hawa sijui wana nini mabeberu, maana kuna lugha zile za kisiasa. Nafikiri hii inafahamika. Kuna watu fulani ukiwaambia hivi hivi, mfano mbunge hivi, mtoto wake Jerry Silaa angekuwa anaishi huku, angekubali hii adha iwe inatokea? Angekubali Jerry Silaa? Au mtu mwingine yoyote mwenye mamlaka ya kisiasa kubwa huko juu, ingekuwa mtoto wake ndio anakaa huku, angekubali? Au yeye mwenyewe anakaa huku, hii vyeti ya serikali ataingiza huyo Jerry Silaa sijui nani ataingiza vyeti ya serikali hapa au nani?
Lakini kwa sababu sisi huku hatuna watu wenye mamlaka ya kisiasa na kadhalika juu, ndio wametuacha, wametutelekeza, tunapata shida. Kwa mimi wala sihitaji kuwa na mengi zaidi, ndugu mwandishi. Matatizo yetu haya yafike moja kwa moja kwa viongozi wa juu watatu: Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aingilie kati ufumbuzi wa wananchi wa Majohe. Asante ndugu mwandishi.